Yeah, welcome kwa watu wa bottom up. Welcome kwa watu wa asara. Welcome kwa watu wa pesa mfukoni. Welcome kwa watu wanasema si watu wa kung'oa reli, si watu wa maandamano, si watu wa kurusha mawe, si watu wa kukon watu, si watu wa kudanganya watu, si watu wa kuleta vurugu. Na wauliza, tangu uchague Ruto amewafanyia nini watu wa mama mboga, watu wa pikipiki, watu wa kiosk? Ruto amewaletea nini? Ruto amewaongezea nini? Ruto amewasaidia nini? Alisema kuna kitabu tumetoa na hii kitabu tuta launch very soon. Tuna launch kitabu yetu. Si nani alisa launch kitabu yake? Ule chief agent wa Raila Amolo Odinga alilaunch kitabu yake. Si Duale pia launch vitabu yake. Sisi pia tuna launch vitabu yetu, na hii vitabu yetu tunataka watu wa UDA wote wakuja hapa, tunataka Wakenya wote wakuja tena. Hii kitabu yetu tuna launch Uhuru Park, au tuna launch Kasarani, au tuna launch Uhuru Garden, au tuna launch Nyayo, au tuna launch Kasarani. Hii kitabu yetu, na hii kitabu yetu inasema hivi UDA Published, alafu tunasema nikiweka kitabu yetu heading yake au kitabu yetu jina yake inaitwa Nikiweka Biblia Chini and Other Stories. Unasikia? Kitabu yetu naitwa Nikiweka Biblia Chini, Maisha Itakuwa Chini. Hiyo ndio kitabu yetu tuna launch ambao inaitwa Bottom Up. Vitabu yetu ambao unaita Pesa Mfukoni. Hiyo ndio vitabu ambao tuko nayo, unaona hapa. Hii kitabu lazima tu launch. Nikiweka Biblia chini, gasi itakuwa 200. Nikiweka Biblia chini, unga itakuwa 50. Nikiweka Biblia chini, sukari itakuwa shilingi 1. Nikiweka Biblia chini, mitungi ya gasi itakuwa bure. Nikiweka Biblia chini, nyumba nitajenga. Nikiweka Biblia chini, shule nitalipa school fees yote. Nikiweka Biblia chini, nitaleta pesa bure. Nikiweka Biblia chini, watu watakula kuku. Nikiweka Biblia chini, watu watakula samaki. Nikiweka Biblia chini, watu watakula nyama. Nikiweka Biblia chini, hakuna mtu atakufa njaa.